Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Bwana Yesu nakuita vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia kujia. Amen. Hiyo ni sala yetu kwa leo, na sasa tunaanza kujifunza uimbaji wenye matokeo yanayokusudiwa kibibilia pamoja na Mungu. Sasa kiini cha somo letu ni suala la uimbaji, lakini tunazungumza uimbaji katika kuelekeza kutaka kujua ndani ya uimbaji kuna mambo mengi, lakini tunatamani kuona matokeo ya ule uimbaji. Na kwa nini tunasema matokeo yaliyokusudiwa? Maana yake ni kwamba tunapoimba kuna lengo, kuna kusudi la kuweza kuimba. Kuna matokeo ambayo tunayategemea uimbaji unapoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo mhubiri anafundisha, kuna mambo tunatamani kuyasikia, tujifunze mapya. Sasa matokeo yaliyokusudiwa katika uimbaji ndilo jambo ambalo tunaenda kulitazama, lakini kiini ni swala la uimbaji. Amen. Kwa hiyo nitaanza kueleza nadharia potofu ambazo zipo katika swala la uimbaji. Kwa sababu hizi nadharia tunaposema potofu, maana yake ni nadharia zilizozaliwa kwa sababu ya watu kutokuelewa uimbaji ni nini. Na ndio maana usipoelewa uimbaji ni nini, ni rahisi sana hautaelewa pia matokeo yanayokusudiwa ya uimbaji yana lengo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza habari ya nadharia potofu au mitazamo potofu, hoja potofu, mojawapo ni kwamba watu wengi wanadhani kwamba swala la uimbaji ni swala la kuburudisha watu, ni swala la kiburudisho. Wengi wanadhani uimbaji ni kwa ajili ya kuburudisha. Na mtazamo hii inatokana sana na watu wengi kufikiri ya kwamba mtu anapokuwa anaimba, lengo lake kubwa kwanza si tu kuburudisha, lakini lengo lake pia ni yeye kuonyesha anacho kipawa cha kuimba, ama ni yeye kuonyesha utaalamu alionao katika kuimba, ama ni yeye kuonyesha ni kwa namna gani yuko zaidi ya wengine. Sasa ni rahisi sana kuathiri hilo swala la uimbaji. Kwa hiyo, kwa sababu watu wanaona ya kwamba kuimba Bwana ni kwa watu wenye sauti nzuri. Si tu kwamba ni swala la ku-entertain watu, lakini pia ni swala pia ambalo linataka kuonyesha kwamba ni watu pekee wanaojua kuimba ndio wanaotakiwa kuimba. Lakini Biblia iko wazi na tutaona leo. Huo ni moja ya mitazamo au nadharia ambazo zinajaribu kueleza na kuvuruga umaana halisi wa uimbaji. Mtu anaposema kwamba uimbaji ni kwa sababu mimi siwezi nikaimba kwa sababu sina sauti nzuri. Ukweli ni kwamba kuimba hakujumuishi tu sauti nzuri. Kwa hiyo wewe kama unaona sauti yako ya nne, ya pili, ya tatu, ya kwanza ni mbaya mbaya, ni wewe unayeona. Lakini hebu imagine kama Biblia inatuambia hata ndege wa angani wanamuimbia. Umewahi kujua ndege wa angani wana sauti ya ngapi na ya ngapi na ya ngapi? Lakini kama Biblia inatuambia Hata milima, hata bahari vinapiga makofi na kumwimbia Mungu. Umewahi kujua sauti ya mlima? Sauti ya bahari umewahi kuisikia ni sauti ya pili au ya tatu? Kwa hiyo ni mtazamo potofu kuona, kujiweka katika level ya kuona kwamba mimi uimbaji ulio sahihi ni ule uimbaji wa watu ambao wanajua kuimba na wana sauti nzuri. Nikwambia hata shetani ana sauti pengine hata kutupita sisi. Lakini sio kwamba anafanya uimbaji kwa ajili ya Mungu. Hiyo ni mitazamo ambayo ningetamani tunapoenda mbele nianze kuzungumza na watu ambao wako tayari. Kama ni kubadilishwa, Mungu awabadilishe waende level nyingine. Kama ni Mungu kubariki, waweze kuwasaidia, waweze kuwabariki, waweze kukaa kwenye nafasi zao. Kwa sababu unapokuwa na mgogoro nafsini mwako kwamba mimi siwezi hiki kwa sababu ya hiki, kwa sababu ya hiki, maana yake ni kwamba hata ingekuja dawa ya kukusaidia, msaada wa kukusaidia, hautaweza kupokea. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeona mahali pengi watu wanadhani kuwa uimbaji ni kama nilivyosema, ni sawa kama kitu ambacho cha watu fulani waliojikusanya na kuamua kwamba sisi tutaitwa kikundi fulani. Huo ni mtazamo potofu pia, kwamba yani wewe ukijikusanya tu pale kijiweni na ukasema sisi ni waimbaji, basi ukianza tu kuimba basi wewe ni mwimbaji. Lazima kuna principle, lazima kuna kanuni zinazokufanya wewe uone hicho unachokifanya ni kitu chenye maana kwa kiwango gani na kwa sababu gani. Amen. Lakini ukweli swala la kumwimbia Mungu sio kama nilivyosema burudani, sio kujiorganize, sio kusema kwamba watu wana sauti nzuri, sio kwamba unajua sasa watu wa usharika tunaona usharikani hapa kumepoa sana, tuwe na kwaya ambayo inaleta joto. Haina maana hiyo. Uimbaji ningesema leo ni kwamba ni kusema. Sasa naanza kueleza maana ya uimbaji. Nimeachana na zile mitazamo potofu. Moja, uimbaji ni kutamka au kusema ukweli kuhusu Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uimbaji ni kusema au kutamka ukweli kuhusu Mungu jinsi alivyo. Tafuta mahali popote. Wale ambao ni walimu mnaweza mkakubaliana na mimi. Hata ukitunga wimbo wa kuonya jamii, unatengeneza wimbo kwa ajili ya kuimba ili kuwaonya jamii, kwa sababu ndivyo Mungu anataka watu waonywe. Kwa hiyo unazungumza ukweli wa Mungu jinsi alivyo. Anapenda kuwaonya watu wakiwa wanaenda njia isiyo sahihi. Hata ungetengeneza wimbo wa kumsifu, maana yake unatengeneza wimbo wa kueleza jinsi Mungu alivyo mkuu, anavyotenda, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa unaweza ukaanza sasa kuelewa kwa nini huwa tunasema zile nyimbo ambazo ni za kidunia zina utofauti gani, uimbaji wa kidunia na uimbaji wa Kikristo. Uimbaji wetu tofauti yake, tunazungumza habari ya uhalisia wa Mungu, sio uhalisia wetu. Ndio maana ziko nyimbo ambazo huwa hatupendi hata ziimbwe kwa sababu zinaongea habari ya mtu binafsi. Lakini tunapofika kwenye swala la uimbaji, nitakueleza baadaye, tunapofika kwenye swala la uimbaji, maana yake ni kusema Mungu alivyo katika upana wake. Kama tunasema tunakuheshimu wewe Mungu, ndivyo heshima anastahili. Tunaposema tunakuhimidi, ni kweli ahimidiwe yeye pekee aliye mkuu. Tunaposema ninakuinamia, ni kweli sisi hatustahili mbele yake. Huo ndio ukweli. Na ndio maana tunaposema uimbaji usichukulie kama kitu cha kawaida. Ni direct ni mawasiliano ya moja kwa moja na jinsi unavyomfahamu Mungu na kile ulichokibeba juu ya Mungu. Kwa sababu huwezi ukasema ukweli kama hauna. Kwa mwimbaji au uimbaji ningesema ni sanaa. Uimbaji wa kanisani huu, uimbaji wa Kikristo ni uimbaji ambao umebeba ukweli kuhusu Mungu. Kwa ukikuta wimbo ambao unauimba hauzungumzi habari ya kweli ya Mungu na Mungu alivyo au Mungu anachokitaka, jiulize we kama ni mtunzi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, fikiri kuna wimbo ulikuwa unaimbwa, ni kama utani tunaingizia kibwagizo, ule wimbo wa tambalale kwa Yesu tambalale. Yawezekana huyu mtu alikuwa kwenye uwepo kabisa na alikuwa anaona mbingu ile akiwa amefika Jerusalem mpya, lakini uhalisia kwa Mungu si tambalale. Kwa hiyo unapojaribu kuimba wimbo wa namna ile, unajaribu kupotosha hata Injili, kwa sababu Injili inasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. How comes unaanza kueleza na umekazana tambalale kwa Yesu, alafu watu wanafikiri wakiokoka wakija kwa Yesu ni kukaa, si kufanya kazi wala si kujibidisha kwenye mambo mbalimbali. Na ndio maana ninafikiri hata Ukristo wa watu wengi ambao ni wa zamani hapo walikuwa wanaogopa hata kuvaa vizuri, kwa sababu walikuwa wanaona kama vile kuwa mtajiri kufanya kazi ni anasa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya taarifa walizosikia pengine kupitia mahubiri au nyimbo. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Sasa unaweza ukaanza kunielewa kwamba kumbe ninaposema uimbaji sio swala tu la jambo ambalo kama ka sekta fulani kaliko kanisani ambako kanazungumzia watu wanaojipanga sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yawezekana kabisa, ingewezekana mpaka ya tano, ya sita huko mbinguni pengine zipo. Lakini lengo kubwa ni nini? Ni kuzungumza kweli ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa hujui, leo uanze kujua. Uimbaji si kingine, ni kweli kuhusu Mungu alivyo. Ndio maana wale wanasema watujua vema Bwana. Yaani we mwenyewe unajiona ulivyo, lakini unasema Bwana, kiukweli wewe ndio unanijua vema. Ndani yangu ninachoimba pengine anafikiri niko rohoni sana, lakini kumbe siko rohoni, ila wewe Mungu unanijua. Kwa hiyo kumbuka, uimbaji maana yake ingine ni kujiweka wazi na kuwa halisi kwa Mungu. Moja ni kusema jinsi Mungu alivyo, kusema kweli kuhusu Mungu alivyo. Mbili ni kujiweka wazi mbele ya uso wa Mungu. Uimbaji maana yake kujifunua jinsi ulivyo, kwa sababu unapoimba unafunua siri za Mungu, unamweka wazi Mungu kwa watu wengine kwamba Mungu ni mwenye mamlaka, Mungu ni mwenye uweza. Sasa wewe mwenyewe mbele zake hautakiwi kujificha ficha, unatakiwa kujiweka wazi. Utanielewa ninakoelekea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi tafsiri mbili nilikuwa nazungumzia habari ya sisi jinsi tulivyo, kujiweka wazi na kutamka. Maana yake Mungu ametupa nafasi ya sisi kuzungumza ukuu wake hapa duniani. Na ndio maana Yesu alikuwa na nguvu kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 anaposema, basi enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Maana yake ni kwamba ninyi ni kisemeo changu, ninyi ndio mtakao nitangaza, ninyi ndio mtakao waambia wengine habari ya ukuu nilionao. Lakini lazima na ninyi muwe wazi mbele za huyu Mungu ili aweze kuwatumia. Jiwekeni wazi. Hapa ningesema sijui kama unajua ninaposema kujiweka wazi mbele za Mungu, jambo la kwanza ni wewe kujua udhaifu ulio nao. Kujiweka wazi, ujue udhaifu wako. Jua udhaifu wako. Kama haujui udhaifu wako, unaweza ukaanza kuhangaika na udhaifu wa watu wengine mpaka ukakosanisha na kikundi. Ndio maana kuna watu ambao wako tayari watafute taarifa za wenzao na wanazileta ili watu wajue wamezipata taarifa zao, lakini wao wanashindwa kujua ya kwamba wana matatizo pengine kuliko hata hao wengine. Kwa hiyo kujiweka mbele za Mungu, kama unataka kufanya uimbaji, jiweke wazi. Moja, ujue udhaifu wako. Lakini mbili, utubie udhaifu wako. Tubu juu ya udhaifu wako. Haya ni mambo ambayo ninaweka kama msingi huku mwanzoni ili ikusaidie kuelewa tu kwamba kumbe mimi ninayezungumziwa, niliyebeba uimbaji, natakiwa kuwaje. Kutubu au kuungama. Na ukisha ungama, uamini ya kwamba umepokea huo msamaha.
Au uungame, lakini uamini ya kwamba huo msamaha umeupokea. Kwa sababu kuna watu wamerudi nyuma baada ya kujijua walitenda dhambi na hawakuchukua hatua ya kutubu, na hata walipotubu hawakujikubali kwamba wametubu. Wamekaa kwenye mabenchi kwa sababu wanaogopa ile dhambi walioifanya. Nikwambie ukweli, ukishatubu amini ya kwamba Mungu amekusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu, naposema jiweke wazi kwa Mungu, jiweke wazi kwa Mungu, hakikisha una tabia ya kuomba msaada, msaada wa Mungu, msaada wa Mungu, msaada wa Mungu. Kwa nini unajiweka wazi kwako? Kwa maana umejua udhaifu wako, na kwa hiyo lazima Mungu aingilie kati kukupa msaada, maana una madhaifu. Na tunapozungumza habari ya msaada wa Mungu, maana yake tunahitaji mwimbaji awe ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mwimbaji awe ni mtu aliye na imani, mwimbaji awe ni mtu anayelijua neno, mwimbaji awe ni mtu mwenye kuomba, mwimbaji awe ni mtu anayefahamu namna ambavyo kipawa chake kina mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua ule mpaka wa kipawa chako ni muhimu sana. Hapo unapohitaji msaada, maana yake unahitaji self control. Niongee na Kiingereza kabisa. Unahitaji self control, maana yake ile hali ya Mungu akusaidie kuweza kuwa na mipaka yako katika huduma aliyokupa. Na ndio maana si kila mmoja anaweza kuwa soloist. Tunaenda sawa? Ndio maana si kila mmoja anaweza kuwa kiongozi kwenye kikundi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa kama wewe ni mwimbaji alafu sio mwombaji, hauna Roho Mtakatifu, hauna neno la Mungu ndani yako, wewe ndio mtu wa kwanza wasiwasi, hauna imani, na wewe ndio mtu ambaye hujui hata mipaka ya kipawa chako. Ukiwa mtu wa namna hiyo, uimbaji utakutesa sana. Kinaweza kikawa ni kichochoro cha wewe kuwa mbea. Ndio maana wako ambao wameingia kwenye uimbaji, wameacha kazi ya uimbaji kabisa, lakini wamekuwa wachonganishi. It is possible kabisa, hajui mipaka yake. Ndio maana kuna watu wengine utasikia kwamba mimi ni sauti kiraka. Ati yeye anaweza kaimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ukimfuatilia ni mchonganishi hujawahi kuona. Anaenda kwa waganga hujawahi kuona. Amefika mahala hata anataka ye kila mtu kwenye kwaya aonekane mwenyewe, asiwepo mwingine anayejaribu kuchanua. Ni mtu ambaye ana chuki moyoni mwake kiasi ambacho hata ukimwangalia unaona sura yake imeanza kuchoka kwa sababu ya kuhudhuria kwaya, na amehudhuria kwaya, huko kwenye kwaya ni magomvi na vita kila kukicha. Jua mipaka yako. Mimi kama mchungaji leo nikupe tu mfano tu. Ninajua ni mwimbaji, lakini ninajua ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ukinipeleka kwenye ile ya kusema sema amen, sema amen, mimi siwezi. Tunaenda sawa? Kuna wenzangu wanajua hiyo kitu. Mpaka hapa akianza kufanya hiyo kitu unaweza ukasimama hapa mpaka ukataka uende darini, kwa sababu ana hiyo nguvu na hicho kipawa. Mimi mipaka yangu ninaijua, na si kila nyimbo ninaweza nikaimba. Tunaenda sawa jamani? Narrowing yourself in spirit is very important. Kujiweka kwenye nafasi yako, kumwomba Mungu akuweka kwenye nafasi yako ni kitu cha muhimu, na ndio maana utaondokana na wivu usiokuwa na maana. Ulitakiwa uliandaliwa kwa sababu yule soloist hakuwepo siku hiyo. Umeandaliwa wewe, bahati mbaya soloist kaingia wakati ndio mnaanza wimbo, unakasirika tangu mwanzo mpaka mwisho kwa sababu unajua wanakunyang'anya mic. Know your limit. Jifahamu ya kwamba mimi Bwana ni mzuri kwenye kupiga ngoma, inatosha. Mungu akinipa nafasi ya kuweza kuimba sauti ya tatu, asante. Lakini kilichonifanya niweze kukaa kanisani kwa furaha na kwa amani ni kupiga ngoma. Haleluya. Huwezi ukawa kila kitu kila eneo, huwezi.
Yaani unaweza ukajisumbua hata kama ukianza kupambana na waliowekewa hicho kitu ndani, utasumbuka, utachoka, kwa sababu wao wenzako hata wasipofanya au wafanye wanaona ni kitu cha kawaida, ila wewe ndio unahangaika kwa sababu hujajua mipaka. Mipaka. Glory to God.